Lazima uwe wake wa pili awaje kwa kutengeneza, wanakuja kwa ua, kwa sababu wa kwanza naona mnaanza maisha na shida na njaa na taabu. Mkishapata wa pili anaanza kuviziti vitu vilivyoonekana pale. Kwa hiyo somo letu litaanzia hapa sasa, ili kuwa kama introduction kwa wale waliolewa kwenye ndoa ya pili wapate kujua ya kwamba ni makosa, waachie wengine waume zao na watu wawe na amani katika jina la Yesu Kristo. Sasa somo letu ni ndoa part 2 ambayo tutaanzia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 hadi 11. Kiwa tayari takusubiri. Mstari wa 8 hadi 11 anasema hivi: kwa sababu samahani, niko kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 8 hadi 11 anasema hivi: lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana, mke asiachane na mmewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia hapo inatuambia kuhusu mke mmoja na mme mmoja kwenye ndoa. Paulo alianza kutoa mawazo yake kwanza, pendekezo zake kwa wale ambao bado hawajaolewa, kwa wale ambao ni wajane ambao walioa wake wakafa, waliolewa waume zao wakafa. Akasema ni afadhali mkae kama nilivyo mimi Paulo sijaoa, ni afadhali ningewasihi mkae hivyo. Lakini kama hauwezekani, hakuna uwezekano uweze kabisa ukajizuia, basi na uolewe na uowe, kwa maana ni afadhali kuoa kuliko kukuwaka tamaa. Yaani ni afadhali kuoa kuliko kukaa kwenu miaka 25, miaka 30, lakini ukiwa unafanya malaya. Ni afadhali kuoa lakini kuliko kuwaka tamaa. Yaani unakaa nyumbani miaka 30 kwa lengo na uongo wa kusema Ulaya watu waolewe haraka. Lakini miaka yote 30 hiyo ambako unaishi nyumbani unafanya malaya. Huko ndo kuwaka tamaa anakotuonyesha Paulo. Unasema Ulaya watu waolewe mapema, hata kama nikiolewa na miaka 25, lakini unashindwa kujizuia. Unaenda kufanya girlfriend na boyfriend. Biblia inakuona kama wewe ni malaya sawa sawa na malaya anayejiuza. Utofauti ni kwamba yule anayejiuza anajiuza apate pesa, wewe unapana vya bure, wewe huna thamani kabisa. Sasa Paulo akasuggest kwa hao, haya ni mawazo yangu ndugu zangu, ni bora muolewe kama hamtaweza kukaa kama hivi nilivyo. Ni bora muolewe kama hamtafanya nini, hamtaweza kukaa kama hivi nilivyo. Wengi wanakataa kuolewa lakini bado wanafanya umalaya. Wengi wanakataa kuoa lakini bado wanafanya umalaya. Huko ndo kuwaka tamaa ambako Biblia haitaki, ambako Biblia hairuhusu mtu yoyote anayojiita Mkristo kuishi maisha hayo. Ukiona ujizuii, olewa. Ukiona una tamaa, hoa, kuliko kukaa unazunguka zunguka kwenye viuno vya wanawake na wanaume alafu ukaenda kuzimu bila kujitambua. Sasa Paulo akashuka kwenye mstari wa 10 akasema, kwa wale ambao tayari walishakwisha kuoa, kwa wale ambao tayari walishakwisha kuoa. Hapa si Paulo, bali ni agizo kutoka kwa Mungu. Akasema mke asimwache mme, mme Asimwache mke. Lakini ikitokea mke amemwacha mme, huko atakapokwenda mwanamke asiolewe, mwanamme asioe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kukitokea labda kuna magumu fulani ambayo amejitokeza kwenye maisha, kukijitokea kwenye shida, kuna shida fulani ambazo zimejitokeza kwenye maisha, mke akachukua hatua akasema, mimi bwana siwezi maisha haya. Ha? Basi Biblia inasema huku utakapokwenda huko usioe. Wewe mwanamume, asamani mwanamke, huko unapokwenda Perth, Brisbane, Queensland, wapi huko popote pale unamwacha mke ama umwacha mme, popote utakapokwenda usiolewe wala usioe. Ukiona kukaa tena peke yako ni vibaya, kukaa peke yako ni vibaya, acha sasa nitafute nani? Nitafute mwingine. Usiende kwa mwanamke mwingine useme bwana, acha turudiane, mke wangu, mme wangu, tulianza maisha yetu. Mnakumbushana mema na raha na furaha yote ambayo mliishi na mkawa na mwili mmoja tena katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukichukua hatua ya kusema umetoka hapa kwa mme wako, alafu ukaenda Perth ukaolewa, ukaenda Hobart ukaolewa, ukaenda Amerika ukaolewa, ukaenda Kinshasa ukaolewa, ukaenda Goma ukaolewa, ukazunguka ulimwenguni ukaolewa mahali fulani kwa lengo kusema nimeachana na mme, nimeachana na mke, basi nataka nikwambie unazini juu yake. Biblia inaposema hivyo inatuambia ndoa ni kitu cha kudumu. Ndoa si kitu cha kuchukulia mzaha kusema nitaoa huyu, nitaacha huyu, nitafanya hiki, nitaenda pale. Ndoa ukishaolewa, that's it. Na kama umeolewa vibaya, toka ingali mapema kabla hukumu ya Mungu ya kuzimu haijakufikia. Kuna wengi wanajua ukweli kabisa kama hapa nilipo ni makosa. Wanajiita ni waombaji, wanajiita wanyakwaya, wanajiita walimu wa kanisa, lakini wanaolewa kwenye eneo ambayo haifai wao kufanya hivyo. Wanajua niko mke wa pili, wanajua niko nimeoa mke wa pili, lakini bado wanajiita walimu wa kanisa, wanajiita manabii, wanajiita wachungaji, wanajiita wengine. Lakini siku ya hukumu ya Mungu ikifika, wasipotubu kwa ndoa hizo, watafanya nini? Wataenda kuzimu ya moto, nao wataungua sawasawa na malaya mwingine. Sasa akasema hivi, bora mpatane. Kikitokea shida, mpatane na mke wako. Mke amekasirika, ameenda huko, akaenda Perth, akaenda popote, lakini baada ya muda akapumzika, akasema acha nirudie mume wangu, acha nirudie mke wangu. Mnapatana, mnaanza kuishi maisha tena ya furaha. Mnapatana, mnaanza kuishi tena maisha ya raha na amani. Tofauti na hivyo, mtakuwa kwenye dunia mkifanya malaya na kuzimu inawasubiri. Sasa Paulo anaposema katika mstari wa 11 anasema hivi. Mstari wa 10 hadi 11 anasema, katika mstari wa 10 Paulo anatuambia, Paulo anatambua kuwa Mungu anataka ndoa iwe ya kudumu. Katika mstari wa 10 Paulo anatambua ama ananiambia mimi, anakuambia na yeyote anayetuangalia ya kwamba Mungu anataka ndoa iwe ndoa ya kudumu, isiwe ndoa ya kuoa leo na kesho mnaachana, isiwe ndoa ya kuolewa leo na kesho mnaachana. Unapofunga ndoa wewe unaniangalia, unapofunga ndoa wewe utakaniangalia baadaye. Basi ujue ya kwamba Mungu anataka yawe maisha yako hadi milele, hadi kifo kiwatenganishe. Iwe eneo ya kudumu. Umeingia kwenye maisha ya kudumu, ya kutoachana, ya kutomwacha mme, ya kutomwacha mke. Lakini wengi wanaacha wake Afrika. Wakifika Ulaya, Australia, Amerika, wanaoa wengine, wanaanza kutuimbia kwaya eti wanajazwa na Roho Mtakatifu, eti wamechaguliwa kuwa mitume, eti wamechaguliwa kuwa hivi. Lakini kwenye mpango wa Mungu kuna mahali wamekosea. Wanaishi wanaishi wakifanya malaya, lakini bado wanajiita ni waombaji. Wanaishi kwenye kufanya malaya, lakini bado ni wanajiita ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Wanaishi kwenye kufanya malaya, lakini bado wanajiita ni wachungaji. Ili uonekane machoni pa Mungu ya kwamba huduma yako na kazi unayotumikia. Basi achana na mke wa pili. Nenda Afrika ukamuite yule uliyemwacha Afrika. Nenda Nigeria ukamuite yule uliyemwacha Nigeria. Nenda Burundi, nenda Kongo, nenda Dar, popote pale ulipomwacha mwanamke ama ulipomwacha mme, nenda ukamuite na muanze maisha yenu ya usawasawa, na Mungu atafurahia huduma zenu, nanyi mkifa mbinguni mtaingia. Lakini mkiwa Mnahubiri watu kuacha dhambi, lakini ninyi wenyewe Mungu anawaona mnafanya malaya kwenye ndoa. Mungu anataka watu wakishauana na ndoa hiyo iwe ya kudumu. Kama unaona kumleta mtu Australia imekuwa vigumu, shuka ukaishi Afrika na mume wako. Na kama unaona kushuka Afrika ni vigumu, kumleta mke wako ni vigumu, basi hapo utakapoishi Australia, Amerika, popote pale, usioe ama usiolewe, uishi hivi, usiwe na boyfriend wala girlfriend. Vikiwa vigumu, funga kila kitu, shuka Afrika ukaishi na mume wako. Shuka Afrika, Nigeria, shuka popote pale, nenda kwenye mkoa ambao uliacha mme, wengine waliacha wengine Kentucky wakahamia New York, wengine wakaacha wengine New York wakahamia Kentucky. Nenda ukamwite mume wako, nenda ukamwite mke wako, nawe utafurahisha Mungu katika ndoa. Paulo anasema anatambua kuwa Mungu anataka ndoa iwe ya kudumu. Anatambua kuwa kuna wakati mahusiano ya ndoa yanakuwa magumu kuvumilika na kuwa kutengana kunakuwa jambo lisiloepukika. Hapa ni wakati sasa unapokuwa kwenye ndoa, kuna changamoto ambazo zinajitokeza kila wakati. Kuna shida ambazo zinatokeza kila wakati. Umevumilia ukashindwa. Tunaenda na msemo wa Paulo, bado tungali tunajifunza yale Paulo aliyotuambia. Baadaye ndio tutajifunza yale Yesu anayetuambia. Lakini Paulo anatuambia kwa mujibu wa Mungu, kwa jinsi Mungu alivyomwambia ili atuambie sisi. Na tutamuona huyo huyo Yesu mwenyewe kwa kinywa chake jinsi alivyonukuu kuhusu divorce na kutengana katika ndoa. Sasa Paulo hapa anasema kuna wakati mke anaweza akafanya makosa, mme akavumilia kila wakati, mme akavumilia kila wakati, mme akavumilia kila wakati, mme akavumilia. Lakini ikafika wakati mme akasema hapana, tunaachana. Ikafika wakati mke akasema hapana, tumeachana. Ikafika wakati sote tukaona huyu aende huko, huyu aende huko. Lakini Paulo anasema mambo haya yanapokuja huko unapokwenda, yani mtengano, sio kuachana, ni mtengano. Mambo hapo yanapotokea, kwa sababu mtu anataka kukuua kiroho. Wewe unamtumikia Mungu, lakini mwenzako hataki wewe kumtumikia Mungu. Wewe unataka kwenda mbinguni, mwenzako anataka kwenda kuzimu. Yaani yeye malaya, pombe, kupiga na kufanya hiki na kile. Lakini maisha haya yakakuwa kaona huyu jamaa atanifanya mimi nisifanye nini? Nisiingie mbinguni, nachoka na maisha haya. Sawa, ukiona hakuna hali ya kutoweza yani hakuna njia nyingine tofauti na kutengana, sawa. Nenda Perth, nenda Queensland, nenda Adelaide, nenda popote pale uishi. Lakini usioe, usiolewe. Ukiona sasa au muda umetosha, labda nimechoka na hali hii, acha nirudi kwa mwenzangu, mkaombane msamaha, kamwambia mwenzangu nilifanya yale na yale, tuyasamehe na tuanze maisha mapya, mnakuwa tena mwili mmoja. Sasa kuna wakati vitu kabisa inafika mtu kwa kuchukua hatua ndani ya ndoa na kusema hapa naenda kabisa na, lakini hakujawa talaka. Paulo hajasema kuachana kwa talaka. Paulo anasema kama vile kutafuta safety mahali fulani, kama vile kutafuta, geuza kamera hivi naona ina control vizuri, kama vile kufanya nini, kama vile kutafuta safety fulani kwa maisha yako. Ukaona hapa naweza kafa kiroho, hapa naweza kafa kimwili, hapa naweza kafa vile, na achana kwanza, naenda kupumzika. Unaenda kama kwa holiday, unaenda kupumzika, unaenda kule. Lakini siku utakapokwenda popote pale, hapajaandikwa talaka ya kusema talaka ni mke wangu simpendi. Popote utakapokwenda, basi ufanye nini? Ujue ya kwamba uruhusiwi kuua na mwanamume mwingine ama kuwa na mwanamke mwingine. Ukifanya hivyo ni machukizo machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, kwa hiyo Paulo azungumzii juu ya talaka inayoruhusiwa na Mungu sababu ya uzinzi au kumwacha mwenzi wa ndoa. Hapa Paulo hajazungumzia talaka ambayo Mungu anairuhusu kumwacha mwenzako unaoana naye ama mume wako, mke wako wa ndoa. Paulo anazungumzia kutengana kwa muda kwa sababu ya tabia ya mtu fulani imejitokeza kwenye maisha, kwa sababu ya maisha ya mtu fulani hayakufurahishi kwa wakati.
Unaweza ukaamua nimetoka, lakini hajaongelea mmepana talaka. Na kwa sababu hakujawa talaka ile ambayo Mungu mwenyewe anaruhusu, basi ujue ya kwamba hata kama utoke hapa ukimbia Afrika, huko unapokwenda ujue umeolewa na utambue kujilinda dhidi ya wanaume wengine ama wanawake wengine. Ujue ya kwamba niko Afrika, mume wangu yuko Australia, lakini nimeshaolewa. Niko Australia lakini mke wangu yuko Afrika, lakini nimeshaoa. Niko Perth, niko Brisbane, lakini nishaolewa, nishaoa. Ujitambue hivyo kwa sababu hakujaandikwa talaka ambayo Mungu anairuhusu kwa kumwacha mme ama kumwacha mke. Sasa wengi kwa sababu huyu anafanya shida, anafanya matatizo, analeta fujo, wanasema na kuacha, anaenda kwa lawyer, niandikie talaka. Lawyer anaandika talaka. Anaenda na talaka, na talaka si mke wangu, talaka si fulani, ndoa sheria tulishafanya, serikali isha saini. Huyu anaenda huko. Huyu anaenda huko kwa lengo eti ni lawyer ama serikali imeandika talaka. Yeyote aliyemwacha mke, yeyote aliyemwacha mme kwa sababu serikali imeandika talaka, huyu anazidi kuwa malaya popote kule atakapokwenda, anazini. Kama ni mwanamke anaenda Perth kuolewa huko, anaenda Brisbane kuolewa huko, anaenda Hobart, anaenda Melbourne kuolewa, Sydney kuolewa. Yeye huko ni malaya. Na yule aliyemuoa huko ni malaya. Mme hapa alipobakia ni malaya akioa mwingine, na yule aliyeolewa na mme pia ni malaya. Serikali haijaruhusiwa kuleta talaka. Kwa talaka ya ndoa ni Mungu tu. Pale aliposema hakuna mwanadamu awezaye kutenganisha alichounganisha Mungu. Yaani yawe serikali, ukifuata serikali eti ndo imeniandikia talaka. Ni rais, mkono wa rais mwenyewe ndio umeweka signature pale. Ukifuata hiyo talaka unaenda kuzimu. Kwa maana ni mwanadamu ametenganisha kilichotenganishwa, kilichounganishwa na Mungu. Kwa macho yetu tutaaminia watu wametengana na kumeandikwa makaratasi. Kwa macho ya Mungu anawaona ninyi bado ni wenye ndoa, lakini mnafanya malaya kila kona. Huyu anafanya malaya huko na huyo anafanya umalaya huko. Kwa hiyo divorce ama talaka ambayo Mungu anaruhusu, Paulo hajaiongelea hiyo. Paulo akaongelea kwa wale ambao wanataka kwanza kupumzika, kwa sababu tabia ya mume hairuhusu, tabia ya mke hairuhusu. Akasema kwa hili naenda. Mume akakasirika, mke akakasirika, akaenda huko na kule. Ndio hapa anasema ukiona unamwacha mwenzako kwa njia hiyo ambayo haina talaka, basi huku utakapokwenda usiolewe. Ukiolewa, yule aliyekuoa ni malaya na wewe uliolewa ni malaya, nyote mkifa mtaenda kuzimu. Mme hapo lipobakia usioe. Ukioa, huyo unayemuoa ni malaya, mnafanya naye malaya na wewe ni malaya, mkifa nyote kuzimu. Ndio Paulo akasema ukiona sasa yamekushinda, rudi, funga vya kwako, mwambie mme, mwambie mke ya kwamba nimechoka, nataka nikurudie, tuishi pamoja, tulee familia, mnakumbushana na Mungu atawajenga. Sasa Paulo hapa anasema hivi, badala yake sio ile ndoa kuachana kule ambako Mungu anaruhusu kwa talaka ile ya Mungu. Akasema badala yake Paulo anazungumzia kutengana pasipo talaka ya sheria. Paulo anazungumzia kutengana pasipo talaka ya sheria. Pengine anazungumzia mazingira ambapo mmoja kati ya wanandoa anachukua hatua za kuhatarisha maisha ya mwili, ya kimwili au ya kiroho ya mwenzi wake na ya watoto. Katika mazingira ya namna hii, inaweza kuwa lazima kwa mmoja kati yao kuondoka hapo nyumbani na asioe ama kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia nani Paulo kwenye kipande cha ambacho tumetoka kusoma, akisema basi akitaka kuacha aache, hajazungumzia kuachana kwa talaka. Anazungumzia kwa maisha yako wewe unataka kwenda mbinguni, lakini mme ni mwenye mapombe, kukupiga, kukusumbua, ukaona kwa hali hii siwezi kaingia mbinguni, acha nitafute kwangu.
Ukatafuta kwako. Lakini sasa ukienda kwako usioe, ukienda kwako usiolewe. Lakini ukiona kuvumilia kimwili ni vigumu, basi rudia kwa mume wako, rudia kwa mke wako na mwanze maisha pamoja. Sasa tunaingia katika divorce ama talaka ndani ya ndoa. Kama tulivyosema, tulisema talaka hairuhusiwi na wanadamu katika ndoa. Talaka hairuhusiwi na mwanadamu yeyote katika ndoa. Awe lawyer aweze kaandika talaka ya kuachanisha ndoa yangu. Awe rais aweze kaandika talaka ya kuachanisha ndoa yangu. Kwa maana aliyeunganisha ndoa yangu si mwanadamu, aliyeunganisha ndoa yangu ni Mungu. Naye Mungu ndiye atakayeweza kunipatia divorce ama kutonipatia divorce. Tofauti na huyu Mungu, mimi bado naoa hata mke aende Brisbane. Mimi bado naoa hata mke aende azunguke dunia nzima, hata mimi nizunguke dunia nzima, lakini bado naoa kwa macho ya Mungu. Nikifanya lolote tofauti na hilo, mimi ni mzinzi machoni pa Mungu. Nikifa, hata Mungu hataangalia nyimbo zangu, Mungu hataangalia mahubiri yangu, Mungu hataangalia zaka na sadaka zangu, nitahukumiwa kwa matendo yangu. Kuzimu itanifuata. Sasa divorce ama talaka katika ndoa. Mathayo 19. Mathayo 19, mstari wa 9. Mathayo 19 mstari wa 9. Anasema hivi: nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Hapa ni wakati wa Farisayo wanakwenda kumjaribu Yesu Kristo kumuuliza ya kwamba kama ni halali kufanya nini? Kama ni halali mtu kuoa mke wa pili ama kumwacha mke samani, kama ni halali kumwacha mke. Yesu akamwambia hivi akasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Kwa hiyo Yesu anatuambia mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ni hali ya uasherati, unaweza ukamwacha mke, unaweza ukamwacha mme. Lakini tofauti na hivyo, yeyote atakayeacha mke kwa sababu ya amemtusi, kwa sababu amelewa, kwa sababu amtihi, akimwacha mke na mke akienda huko akaolewa, kule anapokwenda mke anafanya umalaya na yule aliyemuoa naye anafanya umalaya. Kwa sababu hivyo mme hapa alipobaki akaoa mwingine. Hapa mme anafanya malaya na yule aliyeolewa na mme, wote wanafanya malaya. Kwa hiyo ukijumuisha vizuri, wote ni watoto wa shetani, wataenda kuzimu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, Mungu anatuwekea sheria kwenye ndoa, kwa maana anataka ndoa isivunjwe na mtu yeyote yule. Anataka ndoa iwe hali, iwe taasisi ya kudumu ambacho inatenganishwa na kifo. Sasa kwa nini Mungu Yesu anaruhusu talaka ama uasherati? Kama kukiwa uasherati, mtu anaweza akafanya nini? Mtu anaweza akapewa talaka. Kwa nini? Talaka ambayo Yesu, uasherati ambao Yesu anauzungumzia sio umeoa mke wako mzuri tu, mmeoana mmefanya miaka 10, lakini kwa bahati mbaya mke akatereza akaenda ukamfumania na mwanaume mwingine, anachati na mwanaume mwingine, anatuma picha za uchi kwa mwanaume mwingine na kusema talaka kwa mke wangu. Yesu azungumzie hiyo ama Biblia azungumzie hizo. Hizo zote zinahitaji uvumilivu na kusameheana.
Mungu ama Yesu anarudisha watu kuangalia talaka ambayo ilikuwa inaruhusiwa katika Agano la Kale, ambako mwanamume alikuwa anaruhusiwa kumwacha mwanamke wakati ya ndoa. Ile siku ambayo mnamaliza ndoa, kesho yake asubuhi wazee wanajua kabisa kama ni wa kuachika ama ni wa kudumu ndani ya ndoa. Wakati wa kuachwa kwa mwanamke ulikuwa asubuhi yake, yani leo honeymoon mnamaliza party, kesho jioni, jioni imefika, leo jioni, usiku imefika, nendeni mkaanze maisha. Mchana, usiku, asubuhi yake kufika, wazee wanatarajia kuna ripoti itakuja. Wazee wa Israeli wanatarajia yule aliyeoa ataleta ripoti, kama ikiwa nzuri ama mbaya, basi tutajua. Watu wote wakiwa makini, kwa maana kuna alama fulani ambayo walikuwa wanaiangalia, na alama yenyewe ni hii hapa. Sasa asikiliza. Mungu akasema kwa sababu ya uasherati. Mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ndoa ni mwenzi mmoja, ndoa moja maishani. Anachotaka Mungu ni ndoa moja na mwenzi mmoja, yani mke mmoja ama mume mmoja maishani. Sio unatoka hapa, unazunguka hapa, unaenda pale, unakuja huko na kule, unafanya malaya huko na kule, afu unasema nimeoa, afu unasema nimeolewa. Mungu anataka ukiolewa uwe hivyo. Ukizaliwa mwanamke uwe hivyo hadi siku ya kuolewa. Sasa kwa ajili ya uasherati, hata kwanza tuone uasherati ni nini. Uasherati unajumuisha uzinzi au aina yoyote ya uovu unaohusiana na tendo la ndoa. Huo ndio uasherati. Kwa hiyo talaka itaruhusiwa pale uasherati unapohusika. Talaka katika ndoa inaruhusiwa pale uasherati unapohusika. Sio kwa sababu nimepigwa kofi na nipatie talaka, nataka kwenda kwetu, unajisumbua bure. Sio kwa sababu unakosa kununuliwa vazi, nipatie talaka. Yani talaka imekuwa kama wimbo kwenye ndoa. Watu wanauana kwa masherehe, wanapiga masherehe ya dola 10,000, 20,000, 15,000, lakini baada ya miezi 6 ndoa inaanza kuwa uchungu wa matalaka. Anaanza nipatie talaka niende kwetu, sikuwa najua hivi kama unaweza ukawa hivi, najuta. Lakini wameishi miaka 20, miaka 80, miaka 4 kwenye boyfriend, kuna boyfriend na girlfriend, eti wanajuana tabia, kuoana baada ya miezi 6 wanaanza kuombana talaka. Huwezi ukajua mwanadamu anabadilika kila siku. Muombe Mungu akupatie mme sahihi, muombe Mungu akupatie mke sahihi. Mungu ndiye anayejua mioyo ya wanadamu. Mungu ndiye anayejua tabia na viuno vyetu. Ukisema unachukua girlfriend eti unamchunguza, unajisumbua bure. Muombe Mungu atakupatia kwa kufanana na wewe. Sasa yafuatayo ni mambo muhimu ya Biblia kuhusu talaka. Nisikilize vizuri hapa. Yesu anapokosoa talaka katika mstari wa 7 hadi 8, akosoi kuachana kwa sababu tu ya uzinzi. Yesu akosoi kwa sababu tu ya uzinzi, yaani uzinzi unaosemwa hapa, kwa sababu mwikamata mke analala mwanaume mwingine, mke anatuma picha za ngono za uchi kwa mwanaume mwingine. Biblia inasema Yesu hajazungumzia hiyo, na hivyo ndivyo wengi wanajiingiza kwa sababu ya uasherati, ndiyo naandika talaka. Kwa sababu ya uasherati ndiyo naandika talaka, naomba talaka. Hapa sasa nimefika mwisho. Ndio hata Biblia inasema hivyo. Biblia inasema kwa sababu unakamata mke wako uzinzi, analala na mwanaume mwingine kwenye chumba chako, haijasema uombe talaka ama umpe talaka. No, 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 no. Anasema nini? Bali ile talaka ambayo katika Agano la Kale iliruhusiwa kwa sababu ya mume kugundua baada ya harusi kuwa mke alikuwa si mwaminifu kabla ya ndoa. Uzinzi ama uasherati unaosemekana hapa, unaoruhusu mtu kumpatia mwanamke talaka, ni baada ya harusi. Yaani ile siku ya harusi kama nilivyosema, tunakula keki, tunacheza miziki, tunaruka huko na kule, alafu mnaambiwa nendeni honeymoon. Kufika kwenye honeymoon, mke sio bikira tena, alishaondoa ubikira.
Hapo mwanaume anaamka asubuhi kulingana na Agano la Kale walivyokuwa wanafanya. Hapo talaka inaruhusika. Kusema huyu mwanamke nilikuwa naye boyfriend, mchumba na mchumba, tukawa chumba. Mimi nikakaa vizuri, lakini nilipomuoa sijaona alama yoyote ya ubikira kwake. Kwa hiyo simtaki. Ndoa unaifunga leo asubuhi, leo jioni ama asubuhi ama mchana, kufika kesho asubuhi ndoa inapana, watu wanapana talaka. Ndoa inaisha. Hakuna uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume amekuja kugundua mwanamke sio bikira tena. Na kwa sababu mwanamke sio bikira tena, inamaanisha alikwisha kuwa na wanaume wengine. Alikuwa anafanya girlfriend na wanaume wengine. Alikuwa anafanya na boyfriend na wanaume wengine. Kwa sababu ya hivyo wanaume mwingine alishamuondoa ubikira. Hiyo sio ndoa yake. Kile mchungaji anasema uasherati, lawyer anasema uasherati, andika talaka, naomba talaka. Wakati aliolewa si bikira. Yeye mwenyewe anajua hivyo. Aliolewa sio bikira, lakini kwa sababu anasema nipatie talaka uninunulie nguo. Ulistahili talaka siku ile ya kwanza wewe kuolewa, kwa sababu mume wako aligundua wewe sio bikira. Wengi watakufa na kwenda kuzimu hapa. Utakuwa mchungaji lakini hapa. Utakuwa mama pastor lakini hapa. Utakuwa baba pastor lakini hapa, mwimbaji lakini hapa. Kwa kuchunga ubikira, wengi wataenda kuzimu. Watu hawalindi ubikira, wasichana hawalindi ubikira. Anayekutoa ubikira ndo mume wako. Ukienda popote, omba Mungu msamaha, kwa maana msalaba umekuja kufuta vitu vingi. Lakini ndoa ndivyo, hapa ndipo talaka inaruhusiwa. Na walikuwa wanaaminiaje hawa jamaa wa Agano la Kale ya kwamba huyu sio bikira? Mme alikuwa anaweka kama kataul keupe chini. Wakati wanafanya tendo la ndoa, waangalie kama kuna damu itatoka ama wapanguze ile damu, alafu wanapeleka kwa wazee ya kwamba hakika nimemwoa mke wangu halali. Isipokuwa hivyo watamuomba tupatie hicho kitauli kiko wapi? Anaonyesha ndio hichi ni keupe tu, hakuna chochote. Kweli wanampeleka mume, wanachukua mume, anasema ukweli kabisa. Mke tuambie ilikuwaje? Nilikuwa nilishafanya huyu na huyu. Wale wawili waliozini, niangalie vizuri, wale wawili, huyu aliyetoa yule mwanamke kutalaka nani ubikira atachukuliwa, na yule mwanamume atachukuliwa. Wote wawili kwa sheria ya Agano la Kale wanauawa. Yule aliyekuwa na hoa anaruhusiwa hoa mwingine, kama atachukua mke wa yule aliyekufa sawa, kama atachukua mwingine kule anakotaka ni yeye. Lakini wale wawili waliotoa ubikira na wakashindwa kuoana wao wawili, waliua na kuleta aibu katika taifa la Israeli. Hakuna sheria nyingine ya kuwafanya watu nini, ya kuwachunga. Sheria ilikuwepo ni kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mapenzi ya Mungu katika mambo ya jinsi hii ni kwa wawili hao kubaki pamoja. Hata hivyo aliruhusu talaka kwa utovu wa uaminifu kabla ya ndoa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Pili, kosa la uzinzi baada ya kufunga ndoa. Sheria la Agano la Kale inaeleza jinsi ya kuvunja ndoa hiyo kwa kuwaua wakosaji wote wawili. Wale wakosaji waliokosea, Biblia inasema lazima wafe. Wengi wanajirusha. Uko na mtoto, utaki kumwambia mtoto, yani mwanamke ana thamani kwa sababu ya ubikira wake. Ndoa yake ina thamani kwa sababu ya ubikira wake. Si unatanga uko na boyfriend huyu, unakuja kwa mama, huyu this is my boyfriend. Baada ya mwaka unatoka huko tena unakuja kwa mama, this is my boyfriend now. Baada ya miaka 5, miaka 10, wakati utakapoamua kuolewa, unakuta kujikuta ulishakuwa na wa boyfriend watano Alafu tena ukaenda kuolewa na mwingine ambaye ni tofauti na yule ambaye alikuwa watano, ambaye amekuwa mme ndio wa sita. Nyuma huko ulipitia kwa wanaume wengine watano, lakini kibibilia na kimsingi mme na mme wako ni yule aliyekutoa ubikira. Kwa hiyo kuna usamani katika ndoa wakati umeolewa wewe ni bikira, sio tu boyfriend, girlfriend, boyfriend. Wengi wataenda kuzimu na watoto wao wanaenda kuzimu, na wazazi wanaona wanawaacha watoto waishi hivyo, wanaacha watoto watembee huku na kule, waruke ruke kama mbuzi, lakini mwisho wa siku kuzimu inatusubiri. Mwisho wa siku kuzimu inatusubiri. Kwa hiyo fundisha mtoto wako, fundisha ndugu yako, fundisha rafiki yako ya kwamba ubikira Mungu anaujali sana kuliko kitu kingine kwenye ndoa. Wakati Yusufu alipogundua ya kwamba Roho Mtakatifu Maria ana mimba ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema walikuwa wote wachumba. Ha? Walipokuwa wote wachumba, Mariamu akagundua ana mimba. Alipokwenda kwa Yusufu na kumwambia nina mimba, Yusufu akaanza kujiangalia, mimi sijagusa, mimi sijafanya lolote, hiyo mimba imetoka wapi? Yusufu akaanza kuangalia, huyo mwanamke nilikuwa naye, lakini hakuwa mwaminifu kwangu. Kwa hiyo hakuna haja nyingine asema mimi nitamuoa, nitamwacha. Lakini Yusufu alikuwa mwaminifu na alikuwa anatii sheria yao na asili yao ya Israeli na imani lake kwa Mungu. Akaanza kuanza process za kumwacha Maria kwa siri. Na alipotaka kumwacha Mariamu kwa siri, malaika wa Mungu akaja akamwambia, usiogope, usimwache mkewe Mariamu. Wakati unapokuwa kwenye uchumba, Biblia inakuita msha kuwa mme na mke hata kama hamjafanya tendo la ndoa. Mariamu na Yusufu kabla hawajakaribiana kimwili, hawajaoana, Yusufu anataka kumwacha Maria. Biblia inasema usimwache mkewe. Alishachukua jina la kuwa mme hata kabla hajatenda ndoa. Sasa siku atakapomalizia na kutenda tendo la ndoa, na mmeoana na kufunga ndoa, anakuwa mme rasmi wa maisha yako. Na mnaanza maisha bila kufanya nini? Bila kuachana. Magumu yote yawakute, pigane ninyi wawili. Mwingine afe, afu ukiona mimi ningena nguvu za kuolewa kama mume amekufa, basi unaweza ukaolewa. Kama mke amekufa, basi unaweza ukaolewa. Tofauti na hivyo, Mungu anataka ndoa iwe eneo ya watu kudumu, isiyo eneo ya miezi 6 watu wanachana. Akasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 anasema hivi: au amjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washarati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala wafiraji wala walawiti, wote hao hawataurithi ufalme wa Mungu. Wafiraji, walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu. Washarati, wewe unaotoka na magirlfriend kila wakati, lakini unasimama ndani ya kanisa unaimba asante Bwana, lakini uko na boyfriend unafanya malaya mbele za Mungu. Ukifa, Mungu hataangalia kuimba kwako, Mungu hataangalia sauti yako, kuvaa kwako, kujipamba kwako, ataangalia washarati uliofanya na kuzimu itafunguka kwa ajili yako. Tena kuzimu. Unapokuwa ndani ya kanisa na unaona uko na boyfriend, unataka kuwa na boyfriend, fuata protocols zote za kanisa. Fika kwa mchungaji ajue mnataka nini, mnapanga nini, sio kuja na kuanza kurukia watoto wa kike ndani ya kanisa, ama sio kuja na kuanza kurukia watoto wa kiume ndani ya kanisa, baadaye nikaleta ngurupuko wa mimba na vitu vingine. Ukija ndani ya kanisa na unaona unataka kumtumikia Mungu na una haja ya kuolewa na kuna mwingine ambaye anataka kuoa, basi fuateni protocols za kanisa ya kusema sisi nimetaka mchumba fulani, mwanamume fulani anataka tufanye hivi, tuwe wachumba. Kanisa ijue, familia ijue, iwe official. Sio hiyo ambavyo vivyo ambavyo wanavyofanya, wanakutana kwa Facebook, wanakutana kwenye mkoa fulani, tunauana huko, tunafanya hivi. No, ni umalaya.
Lakini kisha kuwa inapitia kwenye mikono ya wachungaji ndani ya kanisa. Mchungaji atakushauri hapa ni sawa, lakini ukianza kufanya tendo la ndoa mwanamume na mwanamke, mkianza tena, unaambiliwa ninyi wawili mko hapa, kaanza kufanya tendo la ndoa kabla mimi sijawafungisha ndoa, mnaenda tofauti na ndoa. Muvumilie hivyo, kama ni miaka 10 mkae hivyo, kama ni mwaka mkae hivyo, hadi siku mtakapofungisha ndoa yenu na ninyi mtaanza kuenjoy maisha. Mnaishi ndani ya kanisa, utaimba, mtacheza na unafurahisha Mungu, lakini unatoka kwenye madhabahu hapa, unatoka huko unalala kwa boyfriend, unakimbilia kanisani, tenda kwenye madhabahu, you are so good, you are so good. Anatoka kwa boyfriend kufanya malaya kanisani, you are so good God. Anatoka kwa girlfriend kufanya malaya kanisani, anapiga keyboard. Wachungaji wanajua, lakini hawawaambia kwamba mnaruka ruka hivyo, lakini kuzimu inawasubiri. Biblia ikatuambia sasa uasharati, uzinzi, umalaya, ufiraji na ulawiti, watu wa namna hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukitoka nje ya ndoa kwa sababu una mume hana pesa, utarisi ufalme wa Mungu. Ukitoka nje ya ndoa kwa sababu ya mke, utarisi ufalme wa Mungu. Mungu anataka ndoa iwe ya watu wawili, yani mume mmoja na mke mmoja. Hao ndio watasukuma wazae watoto na wao wamuone Mungu katika jina la Yesu Kristo. Akasema hivi, tabia ya watu iliyowaponza watu wa Korinto ni hii. Tabia iliyowaponza watu wa Korinto ni hii. Akasema baadhi ya watu wa Korinto walizani kuwa hata wakivunja uhusiano wao na Kristo, kumkana na kuishi maisha ya zinaa na kuwa kinyume na cha haki, wokovu na urithi wao katika ufalme wa Mungu bado ulikuwa salama. Yaani hivyo ndivyo imani ya watu wa Korinto. Tuje ndani ya kanisa, boyfriend na girlfriend, Mungu ajali hivi. Yesu alishakufa. Usitubiri kuhusu dhambi, Yesu alishakufa. Wanakunywa pombe, wanafanya malaya, wanaacha wake, anaacha mke, anaenda kuoa huyo, wanafanya uzinzi, umalaya, ulawiti ndani ya kanisa na vingine. Kwenye Korinto wakawa wanadhani hata kama tukivunja uhusiano wetu na Yesu Kristo, hata kama tukivunja maisha yetu sisi na wengine na Mungu, Mungu ni wa neema, Mungu ni wa rehema. Atafanya nini? Mungu niangalie. Mungu atafanya nini? Mungu atatukaribisha mbinguni tu. Acha tule vya kwetu hapa duniani, mbinguni tutaingia tu. Mlawi na nini, Lawiti anatarajia kwenda mbinguni. Gay anatarajia kwenda mbinguni. Lesbian anatarajia kwenda mbinguni. Girlfriend na boyfriend wa malaya watupu wanatarajia kwenda mbinguni. Ndivyo walivyokuwa nadhani watu wa Korinto. Lakini sio hivyo. Mungu anahitaji kuwa holy. Tuwe holy, uwe holy, kila mtu awe holy. Na pale ambapo umeona umechafuka, omba Mungu msamaha. Nilichafuka hapa, Mungu nisamehe. Nimechafua hapa, Mungu nisamehe. Ndio kuurithi ufalme wa mbinguni. Kama vivyo walivyoishi maisha ya watu wa Korinto, ndivyo tunavyoishi leo. Pastor anaacha mke, anamuoa mke mwingine. Mama pastor anaolewa, anajiita, anakaa kwenye ndoa ya mke wa pili, lakini anajidai, I am mama pastor, I am mama pastor, mama pastor. Wengine wanaacha wake zao, lakini wana vyumba vya maombi. Wengine wanaacha waume zao, lakini wana vyumba vya maombi. Wengine, yani watu wanadhani zile dhambi Mungu hazioni. Mungu anazioni zote na anazirecord. Lakini siku ya kufa kwako, kama umeishi bila kutubu, na ili uonekane kama umeishi na kutubu, ya kwamba nilikuwa makosa, sitaki kufanya yale makosa, watu waanze kuona wewe umechukua hatua ya kuacha mme. Hata mme wa mtu mwache aishi na mke wake. Hata mke wa mtu mwache aishi na mme wake. Kama hujaacha hivyo, hatusemi nimeshatubu, lakini kama nafanya mapenzi ya ninyi wawili, kuzimu inawasubiri. Kutubu ni kugeuka, kuacha njia ile, kuacha tabia zile, kuacha maisha yale, unaanza maisha mapya. Nilikuwa na mke wa mtu, naacha, naanza maisha mapya. Mme, mke, nenda. Kuna nini tulinunua? Tulijenga nyumba mbili, chukua nyumba mbili, nyumba moja, mimi nyumba moja, pesa za benki chukua nusu na mimi nusu, na watoto watajua huko siku ya mwisho. Lakini mimi na wewe mke, na mkimbilia Mungu, nimetubu, nageuka, naokoka. Huku watu watasema umetubu, umegeuka. Lakini nimetubu Mungu kabisa, Mungu amenisamehe. Unaye mke wa pili. Mungu amenisamehe, unaye mume wa pili. Kuzimu inakusubiri. Kutubu ni kugeuka, kuturn around.
Biblia inasema ikiwa watu walioitwa kwa ajili la jina langu wakitubu na kugeuka na kuacha njia zao, kugeuka na kuacha njia zao, nao wataniita nami nitaitika, nao watanitafuta nami nitaonekana, nami wakiomba na kuabudu na kusali nitasikia kilio chao, nami Mungu nitatoka mbinguni na kushuka duniani na kuwaponya au na kuponya nchi yao. Kwa hiyo kanisa tunaambiliwa tutubu. Ugirlfriend hata hapa kwenye kanisa Tunda la Wokovu haturuhusu hivyo. Ukitaka kuja na boyfriend na girlfriend, hakikisha unafuata protocols za kanisa. Watu wakiwa wengi, wanawake huko, wanaume huko. Sio mko ndani ya kanisa mnagusana gusana, no. Hakuna hivyo ndani ya kanisa. Mme huko, mke huko, mtakutana kwenye kitanda chenu asubuhi na usiku. Kwa hiyo watu wageuke, tusiwe kama Wakorinto. Tusiwe ndani ya kanisa alafu tunajaza mazambi. Watoto wanakuja na maboyfriend ndani ya nyumba zetu, wanapewa chumba, wanafanya malaya mama huko, anafanya malaya, anafanya na baba yake huko vitu vyao, mtoto naye huko analalamika huko. Ni ujinga ambao tunaofanya ndani ya nyumba zetu. Na lakini asubuhi ya Sunday ikifika, tunaenda kanisani, sisi ni Wakristo. Bwana Yesu aturumie sana. Tumeshatenda maovu kushinda hata ya Sodoma na Gomora. Akasema hivyo, hata hivyo Paulo anatangaza kuwa mauti ya kiroho ni matokeo yasiyoepukika ya kuzoea kutenda dhambi hata kwa Mkristo. Oh. Paulo naye kumbe anagundua ya kwamba matokeo yatakayotokea kwa sababu unahudumu kwa kutenda dhambi, unaacha mke, unaacha mme, lakini uko ndani ya kanisa. Uko ndani ya kanisa, hujaolewa, ushaanza kufanya mapenzi. Unaimba nyimbo za Injili, uko ndani kwaya ndani ya kanisa, unalala na konduktere, mwongozi wa kwaya. Mnafanya mapenzi ndani ya kanisa. Mnajenga chumba cha maombi, wengine wanatoka humo na mimba. Mungu, Paulo anasema kifo cha kiroho hakiwezi kikaepukika, kwa maana matendo yako ni ya dhambi. Utakufa kiroho, utaenda kuzimu. Tutubu. Ndoa inaweza ikafikisha mtu kuzimu. Ndoa, usipokuwa makini kwa kuishi ndani ya ndoa, usipokuwa makini kwa kuchukua hatua ndani ya ndoa, unaweza ukajikuta wewe ni pastor lakini ukambulia kwenda kuzimu. Akasema hakuna mtu awezaye kuishi kwa kutimiza tamaa mbaya za mwili na bado akaurithi ufalme wa Mungu. Boyfriend, girlfriend ni tamaa mbaya za mwili, lakini unasimama hapa, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, na unaanza kulia, lakini wewe ni malaya. Naanza kupiga kibodi, Yesu, Mungu yuko leo, lakini wewe ni malaya. Unaanza kuomba kwa sauti kubwa, lakini wewe ni malaya. Boyfriend, girlfriend ni umalaya. Ni umalaya unaotendeka before ndoa. Na kwa sababu hii wengi hawana waume, walioolewa wa bikira, wachungaji waliooa wanawake ambao si bikira, waombe Mungu msamaha. Waimbaji, watu wote waliokuwa ndani ya kanisa waliooa wanawake ambao si wa bikira, waombe Mungu msamaha ili waende mbinguni. Tofauti na hivyo wanaenda kuzimu. Na yeyote aliyeolewa na mume wake wa kwanza, yeye ndio alikutoa ubikira kabisa. Lakini alikutoa ubikira kabla hamjafunga ndoa, akakuoa. Tendo hile la kufanya la kukutoa ubikira before ya ninyi kufunga ndoa ni dhambi machoni kwa Mungu. Omba Mungu msamaha. Sio eti mimi nimetoa huyo bikira ndiyo nikamuoa, lakini ulimtoa ubikira kabla hajawa mke wako, kabla hamjafunga ndoa. Na kwa sababu mmetenda tendo la ndoa before ya ndoa, omba Mungu msamaha ili uepukane na kuzimu. Wengi watazani nimeoa mke wangu wa kwanza, huyu ndio mke wangu wa kwanza, mimi nimetoa ubikira. Lakini alitolewa ubikira wakati yuko kwao. Hapo kuna shida sasa tena. Umemtoa ubikira angali mwanamke, angali mtoto kwa wazazi wake, ajawa mke wako. Ubikira unaruhusiwa siku ya honeymoon, baada ya ndoa unaweza ukamtoa mke wako ubikira, na Mungu hapo hakuna judgment.
Lakini kabla mjafunga ndoa na unamtoa girlfriend wako bikira, alafu unamuoa baada ya miaka 2, ukifa utaenda kuzimu unless uwe ulishatubu hiyo dhambi. Haya ni mahubiri magumu ambayo wengine hawapendi kuyahubiri, lakini Mungu anatupatia nguvu ya kuyahubiri haya live, kila mtu ayaone, ya kuyahubiri haya kwenye YouTube, kila mtu ayasikie, ajue ya kwamba mimi niliolewa si bikira tena, niombe Mungu msamaha. Mimi nilioa mke ambayo si bikira tena, niombe Mungu msamaha. Mimi nimesha rukaruka na wa girlfriend na wa boyfriend, niombe Mungu msamaha. Tofauti na hivyo, kuimba kwako kwaya, kuimba kwako nyimbo za maabudu na kusifu hazifai na hazina faida machoni pa Mungu. Wewe ni mtenda dhambi, omba Mungu msamaha. Unaona eh? Watu wataenda kuzimwa kwa mambo ya kuzani haya ni ya kawaida tu, ya kawaida tu, ya kawaida. Akasema onyo la Paulo limeelekezwa kwa jamhuri nzima ya Kikristo, ya Kristo samani. Wokovu pasipo kazi ya Roho Mtakatifu, yaani ya kuzaa upya na kutakasa, hauna nafasi katika theolojia ya Mtume Paulo. Anasema wokovu pasipo kazi ya Roho Mtakatifu. Yaani ukija hapo wewe ni malaya, huwezi ukawa na Roho Mtakatifu. Ukija hapa wewe ni mwizi, huwezi ukawa na Roho Mtakatifu. Ukija hapa na wewe ni mchawi, ni lozi, unalisha watu manyama usiku, huwezi ukawa na Roho Mtakatifu. Sasa wokovu huo bila Roho Mtakatifu kukufanya wewe uwe mtu mpya, au kwa Paulo au kuwa na nafasi. Alikuwa anaambia kila mtu ajue nafasi yake, hapa mimi ni kosaji na hapa mimi nifanye mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeishia hapa siku ya leo.